Naona wananchi mna vibe la mapema mapema sana.
Kawaida, kawaida. Kwetu sisi ni kawaida. Sasa tunataka kujiandaa. Sisi hatujiandai, sisi tunaenda kutekeleza majukumu tuliyotekeleza. Mimi sijiandai.
Kwa hiyo ni swala la muda. Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Yaani muda, nasubiri muda tu.
Leo wanakufa ngapi?
Nampiga tatu.
Uhakika?
Nampiga tatu, mimi nampiga tatu hapo hatoki.
Nini ambacho kinakupa uhakika? Nini ambacho kinakupa uhakika?
Naam.
Nini ambacho kinakupa uhakika useme kwamba utampiga tatu?
Nampiga Simba tatu. Nimempiga Mapinduzi, nampiga na hapa tatu nampiga. Haya.
Dada, dada habari?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shani.
Unazungumza leo
Mimi nazungumzia kwamba leo Simba wajiandae, leo tunawaoa leo.
mapema.
Mapema sana tunawapiga tatu, mapema sana.
Sawa, mashabiki wakiendelea kuzungumza hapa. Dada habari?
Salama.
Unasafiri kutoka wapi au hapa hapa Kigoma?
Mimi ni hapa hapa Kigoma.
Wanasema wana Kigoma ninyi huwa mnapuliza puliza sana ninyi.
Hamna kitu, sisi tunategemea Mungu na nguvu juhudi.
Kwa hiyo hii mechi ishaisha.
Mechi tumeshamaliza.
Mmeimalizaje?
Tumemaliza kwa kuwapiga mabao 4.
Sawa kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Ali Rashidi, mwenyeji wa Nguruka Kigoma. Nasema hivi, Yanga hapa ndio kwao Kigoma. Simba atoki, lazima apigwe tatu. Yanga asili yake wakina Sunday Manara wametoka Kigoma, hawakutoka sehemu nyingine. Hapa ndio kwao.
Mbona kila shabiki anasema tatu? Kwa nini? Kwa nini tatu?
Ndio, hata mzee Mkwili analijua hilo kwamba ni tatu.
Kwa hiyo hii mechi wanasema watu wa Kigoma huwa mnaroga sana. Inawezekana mmeshairoga mapema.
Unasema
Wanasema watu wa Kigoma huwa mnapuliza sana, kwa maana mnaroga sana.
au utamaduni, hata Mgogo huwa anatembea na zeze.
Inawezekana mmeshairoga mapema.
Huo ni utamaduni. Na yeye afanye utamaduni, aende Bagamoyo, aende Tanga.
Ni hakika.
Yanga amerudi kwao Kigoma, hapa kwao ndio kwa Yanga. Sunday Manara, Kitwana Manara, Kasim Manara, Makumbi Juma, Abedi Mzeba, kwao ni Kigoma na Yanga kwao ni Kigoma. Mpaka imefikia hapa Yanga, mpaka imefikia hapa Yanga imezalishwa na Kigoma. Kigoma oye! Yanga ndio kwao hapa.
Sawa kabisa, mashabiki wa Yanga kama ambavyo umewasikia wanazungumza kuelekea katika mchezo ambao utachezwa hapo baadaye. Je, Yanga kweli atashinda tatu? Wao wanasema Yanga atashinda tatu mbele ya Simba leo hii.
Tatu tuna Tuisila Kisinda. Tuna Tuisila Kisinda inapiga nyingi. Tatu. Hicho ni kitu ambacho hakipingiki. Simba lazima akimbiane. Simba leo lazima akimbiane. Yupo dawa ya wazee Tuisila Kisinda. Lazima wakokote. Pembeni tuna Kaseke, katikati tuna Faisali, tuna Yakuba. Leo Simba anapigwa nyingi. Zikipungua sana ni tatu. Zikipungua sana tatu.
Hizo tatu za leo zitawatosha. Kutokana mara kwanza tumefunga goli moja, mara ya pili hii tunafunga goli tatu. 3-0.
3-0.
Nishamwambia 3-0, hachomoki Haji Manara mpaka achie kazi.
Sawa bwana. Sawa bwana. Poa.